Leo tumefurahi, tumeenjoy, tutakunywa, tutakula, na kule majumbani tumeacha baba na wao wale watoto.
Na tunawashauri wanapokuwa wanatembelea hifadhi zetu, basi wasibaki tu kuangalia mazingira yetu, vile vile wanaweza kuangalia na fursa zilizopo. Kuna fursa za kutoa huduma kwa wageni. Sasa hivi Serengeti ukiangalia imekuwa na wageni wengi wanaotembelea kuja hifadhi ya Serengeti. Sasa hivi Serengeti na takriban ya campsite za kuhudumia wageni na zaidi ya 200 na ina toili zaidi ya 50 na bado kuna nyingine zinaendelea kujengwa. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa na inapokea wageni zaidi ya 400,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni fursa kubwa ambayo na washauri wa Tanzania wote hasa wanaokuja kutembelea hifadhi hizi, basi wasibaki tu kuangalia hifadhi, wachangamkie na fursa zilizopo pia.
Kujionea urithi wa dunia tulionao, ikiwemo wanyama wakubwa na wadogo, na kweli wamewaona, na kupitia hii imewapa hamasa kubwa ya kuhakikisha kuwa wanakuja kupitia mikopo wanaoipata ya 10%, wanakuja wanaleta bidhaa zao wanauza, na baada ya kuwa, I mean, na badala ya kuwa tunawategemea watu kutoka nje kutuletea bidhaa kwa ajili ya kuwalisha wageni. Nina hakika kabisa hii imekuwa ni chachu kubwa, na hakika wakitoka hapa watakuwa ni supplier wazuri sana wa kuleta vyakula huku hifadhini.
Nikitoka hapa naenda kusafirisha vitu vyangu navyouza gengeni. Nafurahishwa kwa sababu nitakuwa nasafirisha na nitapanuka kiakili. Nilipokuja hapa akili zangu zinaenda kuona mbele, hazitaendelea kushuka. Namshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu ametufanyia vizuri wanawake wote kutuleta hifadhini. Yaani ninampenda sana kwa sababu kila mmoja akili itapanuka kwa kufanya biashara, kwa kusonga mbele, kwa kupiga hatua. Hatutaendelea kurudi nyuma. Afu hii eneo limekaa vizuri hata kibiashara. Mimi nitajitahidi sana kufanya biashara yangu kwa shughuli na nitasafirisha biashara yangu. Nina viazi vitamu na viazi vya Ulaya, nina mboga mboga ndizo nitaleta huku.
Kwanza kuona wanyama, pili nimefurahia kuona huku mazingira huku ni mazuri, alafu ni masafi. Kwa hiyo nimefurahia sana. Hiyo ni fursa ambayo nimeshaiona moja kwa moja. Nikitoka hapa sasa na mimi naenda kuboresha biashara yangu ili kusudi nilete huku. Naona watu wanaleta huku sana biashara, nilikuwa sijawahi kuleta, lakini naona nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Unajisikiaje kusherehekea siku yako ya wanawake ukiwa katika hifadhi?
Nimefurahi mno kwanza hata kufika hapa hoteli hii na pia kukuona hata wewe na nyie pia na wanyama. Nimefurahi mno kusherehekea hii siku ya wanawake duniani. Ndio. Mimi
Sisi kama serikali kwa mwaka huu wa fedha, kwa mwaka wa kwanza tulitoa milioni 380 kuwawezesha wanawake ile 10% ya halmashauri kwa mchanganuo wa 4-4 kwa 2. Kwa maana hiyo vijana 4%, wakina mama 4% na 2% kwa walemavu. Na mwaka huu tayari tumeshafungua dirisha kwa ajili ya wakina mama kuja kuomba mikopo, na tutasimama bega kwa bega kuhakikisha wakina mama hawa wanapata mikopo ili waweze kuleta bidhaa hifadhini.